Rarue bure, unakubali matokeo na ndio utamu wa maisha. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo maandalizi ya mbio za Eldoret City Marathon yanaendelea katika eneo la Eldoret ama kaunti ya Uasin Gishu, ambapo hii leo wasimamizi na wadau na washirika wakuu wa mashindano haya wameandaa hafla ya upanzi wa miti kwa ajili ya kuhimiza jamii na kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira. Mashindano hayo ama mbio hizi za marathon zinatarajiwa kufanyika Oktoba mosi mwaka 2023. Ni wiki mbili tu zimesalia mashindano haya kuandaliwa.
We have also international sponsors. And this is special for us because we are getting international. And if you see a sponsor is keen to sponsor a marathon in Eldoret, an international, you see that now we are growing, and this is special for us this year. And I think in the future, we will now grow this marathon to a bigger marathon than what it is. And I want to tell the athletes, if we move on going like this, I think the prize money also will compete with the other international marathons in future.
Noble cause, making our environment clean. And this is something unique because many people in this area in Uasin Gishu County, outside Uasin Gishu County, they don't know anything about this school. And this is a school of its own kind. It's a special school with children with multiple disabilities, not one, not two, multiple disabilities.
Haya basi, kwingineko ni kwamba timu ya taifa Harambee Starlets usiku